Baba, hea, kinywa mama, kinywa baba, hea. Ha. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua. Kinywa baba, hea, kinywa mama, kinywa baba, hea. Ha. Kinywa baba, hea, kinywa mama, kinywa baba, hea. Ha. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza.
Bwana Justin,
Naam.
kwa kweli hali ya mgonjwa sio nzuri.
Unamaanisha nini dokta? Kwamba yani sijakuelewa, sio nzuri kivipi?
Hapa tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini tumeshindwa.
Yaani mgonjwa amefariki au?
Sijamaanisha vile, lakini kilichopo hapa, mgonjwa amekatiwa rufaa ya kwenda hospitali ya mkoa. Kinachotakiwa kwa sasa ni kulipia gharama ambazo zimefanyika hapa. Gharama hiyo ni 300,000.
Umesikia aliyozungumza dokta?
Nimesikia kwa Mungu tunafanyaje?
Dokta, yani hakuna utaratibu labda wa kupunguza hizo gharama zilizo ambazo tunahitajika sisi tuzilipe?
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, maana tayari hapo punguzo imeshatoka, na ndio maana tukaamua tukupe 300,000 ambayo haikuwa 300,000 tu, ilikuwa zaidi ya hapo.
Mimi naona hapa hakuna la ziada.
Kwanza Mungu tutafanyaje? Inabidi tu tufanye huo utaratibu ili tumjue.
Tusiulizane hapa, twende nyumbani kwanza tukadiscuss kifamilia. Afu kama kurudi turudi na majibu sahihi.
Haya Mungu, hamna shida.
Dokta, mimi niwatakie majukumu mema.
Yes.
Ngoja kwanza nirudi kajaribu kuangalia utaratibu wa kusolve hii swala.
Sawa.
Haya dokta, nawatakia kazi njema.
Haya, karibu.
Kama ikitokea jambo lolote dokta, tafadhali naomba tuwasiliane.
Usijali.
Sawa.
Haya. Vipi? Unaonekana kama vile hujachoka sana.
Hapana, ni hali tu ya kimajukumu, nimeamka sipo sawa.
Ah, acha zako. Najua usiku ulikuwa na kazi zako.
Hapana.
Haya, poa.
Nilikuwa nataka niende nyumbani mara moja.
Basi ujitahidi kuwahi, si unajua muda wa kazi sasa hivi. Nikapata chai mara moja hapo, nije niendelee na kazi.
Basi sawa, baadaye.
Kwanza Mungu tunafanyaje? Umezunguka kwa watu wako wote unawadai madeni, umekosa kabisa.
Ninavyokuambia kutoka jana zunguko. Kila mtu anasema pesa hana. Na mtu pekee aliyebaki hapa ni yule mama ntilie niliyemkopesha pesa. Na yeye sasa hivi ni miezi 3. Kila unapomfuata na sababu zake za msingi. Yaani kimsingi mimi sielewi sasa hivi.
Sasa hapo Mungu mbacha walani ndivyo kwanza wewe mama ntilie aswa ni nani wewe mama ntilie mwenyewe ambaye wewe huwezi kunyanyuka hapo kwenda kumdai hela na hali yako unajua mwanetu upo hospitali na ameandikiwa rufaa.
Maelezo yangu hayasikiki, si ndivyo? Nimesema kila unapomdai yule mtu analeta sababu zake za msingi ambazo yeye anazijua yeye mwenyewe. Sasa unajua mtu unapomfuata kila siku na mueleza swali inageuka kama kuwa kero. Na mimi huwa sipendi kuwa kero kwa mtu.
Kwa upendi kwake kwa nataka kumaanisha kwamba wewe mama ntilie ni awala wako sasa hiyo hela mmepeana kuna mlivyopeana ni mmemalizana hivyo si ndio maana yake au?
Sasa neno hawala hapa limezaliwa vipi?
Wewe mwanaume mimi usinitibue, nachotaka mwanangu naomba apone. Tena yani nataka mwanangu apone kabisa, sitaki masiara katika hilo.
Sasa hebu naomba nisikilize kwa makini. Hapa tunachokizungumzia ni swala la pesa.
Huyu mwanamke mimi nilimsaidia kwa maana ya kwamba ni mtu aliyekuja mwenye uhitaji. Kwa hiyo wewe in case akija mwanaume anayehitaji uhitaji labda wa msaada wote huwezi kumpa, si ndio? Kwa hiyo hata mimi niseme kuwa kila mwanaume ambaye huwa namuona umemsaidia au unakutana naye niseme ni hawala yako, si ndio?
Yule ni awala yako tu, hamna chochote. Yaani yule mama ni awala yako. Mimi hela haiwezi kamaliza miezi 3. Nakwambia hela mwanangu upo hospitali afu ananiambia eti sijui nimsaidie mwanaume sijui ndo vitu gani. Huyo ni awala yako tu.
Sasa sikiliza, cha kwanza kutengua kauli. Sawa. Tunachozungumzia hapa ni swala la mtoto. Tukianza kuleta malumbano hapo mtoto yuko hospitali ana hali mbaya, sio kitu ambacho mimi nadhani kinaleta mantiki. Na huyo sio hawala yangu, ni mtu aliyekuja kusaidiwa kama kusaidiwa. Kwa hiyo naomba uniondolee jamu cha kwanza na stress za mwanangu kuona usitaki kumtibua.
Wewe naona unijue wewe. Sasa nasema hivi, ngoja nimfuate huko huyo awala yako ndio utakuja kunijua kwamba mimi ni nani. Mwanangu,
Hebu sikiliza, hebu mke wangu.
naomba uniachie.
Hebu naomba uwe mtulivu kwanza. Hapa tupo kwenye changamoto ya mtoto. Hivyo nafikiri ukienda kuanzisha migogoro huko ambayo haina sababu za msingi.
Bwana, naomba uniache, namfuate huko huyo awala yako ndio mtakuja kujua kwamba mimi ni nani.
Kinywa baba, hea, kinywa mama, kinywa baba, hea. Ah. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, usije ukayatimba. Chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, usije ukayatimba. Kinywa baba, hea, kinywa mama, kinywa baba, hea. Ah.
Kwanza najikubali, mtoto mmoja makini, mimi ndiye Baroni toka mbuga Kigamboni. Kwani unabishi nini? Unashangaa nini? Kwanza kuwa makini mwenzangu, tupigwe chini. Nimekumbuka Juni nilikuwa mgodini, mimi nakula chapati hoteli kwa mama Wini, mara kapita mshua na chopa kadem fulani, nikamuuliza mama Wini, kwani yuni nana? Kanambia hili chopa lilitua Juni, wanalifata fata fata sana kina jo, kwani vipi mamlavu tamaa zako wewe baloni? Nikamwambia kisa miwani mimi siwezi mtu wa dini, nikagoma goma, ila ukweli uko moyoni. Oh, mimi naondoka, karibu kwetu mtoni Konga.
Wahudumu wako wapi hapa?
Tupo niwahudumie.
Kwa siku hizi mnahudumia wanaume aje.
Cheki wapi tunahudumiwa na boy. Mpisha basi hapa.
Mama, kuna wateja huku.
Poa, tuletee msosi basi.
Oi babu, leta ba chakula babu. Chakula gani?
Kwa leta wali maharage hapo chapu mwana, si mboga ya Tanzania hapa tunakula si hapa.
Haya, mama, wali maharage.
Babu, shtuka
Kwanza najikubali, mtoto mmoja makini, mimi ndiye Baroni toka mbuga Kigamboni. Kwani unabishi nini? Unashangaa nini? Kwanza kuwa makini mwenzangu, tupigwe chini. Nimekumbuka Juni nilikuwa mgodini, mimi nakula chapati hoteli kwa mama Wini, mara kapita mshua na chopa kadem fulani, nikamuuliza mama Wini, kwani yuni nana? Kanambia hili chopa lilitua Juni, wanalifata fata fata sana kina jo, kwani vipi mamlavu tamaa zako wewe baloni? Nikamwambia kisa miwani mimi siwezi mtu wa dini, nikagoma goma, ila ukweli uko moyoni. Oh, mimi naondoka, karibu kwetu mtoni Konga.
Wewe binti, kuna chakula gani?
Wali maharage. Hakuna chakula kingine. Kuna wali maharage dadangu.
Nyama hamna. Tunatumia maharage.
Kwa vipi sema tuletee kijiko hapa chapu. Kwa leta kijiko hapo. Chelewesha mziki.
Karibuni jamani.
Asante.
Karibuni mkae.
Kuna
Chakula kipo. Wahudumia chakula gani?
Kuna wali maharage.
Kuna wali maharage. Karibu dada.
Mama, sina cha karibu. Nilichokuja hapa nataka hela. Mwanangu anaumwa huko hospitali. Hiyo karibu yako hanisaidii chochote.
Unaniuliza hela, hela ipi hiyo nayo nidai mimi? Naomba nikuulize swali. Kwanza ndio umefundishwa nyumbani kwenu, ukifika kwa mtu bila hata kusalimia unaanza kudai hela. Ulinikopesha wewe hiyo hela?
Kumbe mama, naona unijui eh? Unijui na kuuliza we mama, unijui.
Sikiliza nikwambie, kwanza adabu.
Taratibu jamani. Shida nini?
Jamani, nyie ugombania hapa.
Bwana wewe mama sutulie. Hebu mwache mamangu, mshaniulia mamangu. Wewe na vipi lakini? Bwana utaniulia mamangu.
Tulia hapa mama.
Kimya, naomba tuheshimiane.
Mimi siwezi nikashauri hapa jambo yenyewe.
Tulia basi mama, tulie.
Yaani hapa kuna chakula. Twende zetu bana, tutafute hata hoteli zingine.
Hivi dada, shida nini kwanza?
Niacheni kwanza.
Unachukuaje? Unatuchukulia hivi mbona? Tunakuuliza vizuri vizuri, tuambie shida nini?
Huyu mama kakopeshwa hela na mume wangu hataki kulipa sasa hivi miezi mitatu na mwanangu kalaza hapo hospitali.
Unajua huyu dada hana adabu kabisa. Hivi anafika hapa kwangu ananivamia anasema mimi ni malaya.
Kwani shida ni nini mama?
Mimi mwenyewe sielewi, anafika anaanza kunidai hela, amenikopesha hizo hela.
Mambo ya wanawake bwana.
Unajua vitu vingine sivitakagi vya kipumbavu. Wewe dada, naomba tuheshimiane. Tena uwe na adabu kwenye biashara yangu, sitaki ujinga.
Dada, mimi nilichohitaji hapa ni pesa yangu. Wewe kwa nini hutaki kunilipa pesa yangu?
Naomba nikuulize swali moja. Hiyo pesa ulinikopesha mimi? Eh? Ulishawahi kunikopesha hiyo pesa au?
Yaani mali ya mume wangu ni sawasawa na ya kwangu tu. Kwa hiyo pesa hiyo natakiwa unipe hiyo pesa, si ya mume wangu.
Dada, naomba mambo yasiyokuhusu.
Kwa hiyo pesa hutaki kuniambia mlipeanaje au ni hawala yako? Hawala yako.
Kuwa na adabu kwanza, chunga hicho kinywa chako sawa? Yaani mtoto mdogo wewe, mimi wewe bwanangu, wewe hawalangu.
Siku hizi si ndo mama mlivyo, mnabeba eti vitoto vidogo kikusaidia nini? Hiyo pesa mama utanipa.
Sikiliza nikwambie.
Huu mgogoro uliopo hapa unasababishwa na nini? Nauliza, huu mgogoro uliopo unasababishwa na nini?
Nimemfuata huyo hawala yako anipe langu. Mimi mwanangu uko hospitali na mpaka mdo hajatibiwa.
Alafu hiyo kauli nimekuambia utengue. Hebu nyamaza kwanza wewe.
Alafu dada hana adabu huyu.
Kwa sikia mama. Kwa hiyo wewe unadaiwa na watu wawili, sio?
Wewe, hebu naomba uondoke uende nyumbani kwanza.
Siendi popote, nachohitaji hapa ni pesa. Mimi mwanangu anaumwa.
Nimekuambia ondoka, nenda nyumbani.
Siondoki. Nataka pesa. Mimi mwanangu anaumwa.
Nimekuambia nenda nyumbani.
Unaona kuja kupigana hapa.
Hey, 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 boss.
Kwa hawala yako mtumie.
Mama Witness, nenda nyumbani utanimaliza.
Nakwambia pesa umempa lako mtumie, naomba mwanangu anaumwa kwa hospitali.
Alafu wewe ujishikilie, naomba nenda nyumbani.
Oh, black. Huyu ndo mke wako huyu.
Hebu sikia. Hebu naomba uende nyumbani. Hii kesi naiacha. Naomba ondoka. Ondoka! Wewe vipi?
Naona kama mwanaume akwambia rudi nyumbani bila pesa utakuja
Wewe. Ondoka. Ondoka.
Hea, kinywa mama, kinywa baba, hea. Ah. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua,
Naondoka urudi nyumbani bila pesa utakuja kunisumbua na huyo hawala
Nakwambia ondoka. Ongoza hii.
kinywa
yako.
Ongoza.
kinaponza. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, usije ukayatimba. Chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, usije ukayatimba. Kinywa baba, hea, kinywa mama, kinywa baba, hea. Ah.
Wewe.
Brother.
Bwana, hebu kausha, usiingie mambo yasiyokuhusu.
Dharau zilizofanyika hapa za kumpiga mke wangu mimi sijazipenda. Mimi nataka nikuulize.
Mke wako huyo huyo ndo amekuja hapa. Sijui nini brother, kwanza huyu mama sasa hivi mmemharibia biashara yake hapa.
Hivyo unajua kinachoendelea? Yaani kabla hujazungumzia kuhusu biashara, unajua nini kinaendelea? Wewe mama.
Waache basi wakubwa akiwa anaongea vipi?
Unasikia brother?
Pesa yangu nalipa lini?
Hebu sikiza nikwambie.
Pesa yangu unalipa lini? Pesa yangu nalipa lini?
Sikiza nikwambie, kwanza uwe na kauli. Mke wako amefika hivyo hivyo hata kunisalimia hamna, anaanza kunidai hela. Kwanza umemtuma mke wako aje kunidai pesa.
Unataka nidhibiti kauli kwa kitu ambacho nakudai afu bado nimfanyia fujo, si ndio?
Mimi na mke wako aliyekuja kumfanyia mwenzake fujo ni nani? Tena amenikuta kwenye biashara yangu na amenifanyia fujo.
Masuala ya mwanamke, mwanamke wangu ameshaondoka ameenda nyumbani.
Kwanza amesababisha wateja wangu wengine wameshindwa kula hapa.
Ninauliza pesa yangu unalipa lini? Ndio swali la msingi. Pesa yangu na miezi mitatu mpaka sasa hivi. Hutaki kulipa. Mwanangu amelazwa hospitali mpaka sasa hivi sina pesa, anahitajika aende hospitali ya mkoa. Wewe hutaki kutoa pesa. Unataka nikachukue wapi? Ulipotambua umuhimu wa kuja kunikopa pesa, mimi sikuwa na uhitaji nayo. Sikuwa.
Sikiza nikwambie. Kwanza deni halifungi, nimeshakwambia.
Nataka pesa.
Umeona kuna pesa? Mimi sina pesa.
Jamani,
Naomba usinipigie wanangu.
kausha nimekwambia.
Mama!
Brother, unasikia?
Unavyozidi kupambana na huyu unapoteza wateja wako.
Dogo, sikiliza basi na wewe tunapoongea sisi hapa.
Sasa nasema hivi. Pesa yangu nahitaji leo hii. Usipoitoa hiyo pesa, ushanielewa? Usipoitoa hiyo pesa, itakacho kutokea utaona.
Sikiza nikwambie.
Wewe ni nini? Nini?
Chunga kinywa chako.
Unataka kujipinga? Unataka kujipinga?
Bwana hivi nini, lakini mama mnatuharibia sifa hapa bwana.
Oh. Yaani mimi bangi bangi kweli. Nasikia mimi bangi bangi kweli.
Jamani.
Oh. Usipoilipa hii pesa, kitakacho kutokea utajua mwenyewe.
Oa brother.
Kausha mwanangu.
Sasa fanya utakachofanya.
Oa unazingua babu, usinichukulie baridi mwanangu.
Mwanangu stuka mimi mwanangu hapa sisi mimi mwanangu.
Eh.
Kausha mwanangu, kausha. Kausha mwanangu, acha ujinga mwanangu.
Oa mwanangu. Oa.
Mama, achana na kukopa jamani, hela unatuzalisha nao sasa.
Naona huyu anijui vizuri. Yaani hela yake na ndio simpi na simlipi. Kwa taarifa yake sasa amenivuruga.
Kwani mama anakudai shilingi ngapi?
Yaani 50,000 tu anakuja kuniaibisha mbele za watu. Alafu mtu ananikopesha, mke wake alikuwa yupo. Kwani amemwambia mke wake anamwagiza kuja kunidai mimi?
Mama yaisha bwana. Tena huyo mwanamke ndio usiseme kabisa.
Dawa ya deni ni kulipa, si ulipe tu mama. Yaishe.
Unasikia mama, ungetukabidhi huyo mtu. Ah, chapu tu alikuwa anaisha pale, au sio mwanangu?
Afa angenyoka, anajikuta mbabe angenyoka.
Wewe Kase, hebu njoo hapa mwanangu. Mbona anataka kuniletea ujinga? Yaani anakuja kuniaibisha hapa kwenye biashara yangu mimi. Ujinga ndio sitaki. Kwanza amenifukuzia wateja, wameondoka bila kula. Hiyo hela
Tena mama, yani yule mwanamke anaonekana ni mkali sana.
ni ujinga tu na upumbavu wa kutokujiamini. Hebu chukua hii hela. Kuna 450,000 na hiyo 50,000 kaiweke humo. Yaani hela ninayo na simlipi, kumbe nimeshaona anadharau. Kaiweke jumla iwe 500,000.
Ila mama unapenda sana. Alafu wewe na ungetulia.
Yaani walichonifanyia hapa silipi mtu.
Ah, basi mama nisamee, ameisha.
Maana wanadharau sana.
Kwanza najikubali, mtoto moja makini, mimi ndiye Baroni toka mbuga Kigamboni. Kwani unabishi nini? Unashangaa nini? Kwanza kuwa makini mwenzangu, tupigwe chini. Nimekumbuka Juni nilikuwa mgodini, mimi nakula chapati hoteli kwa mama Wini, mara kapita mshua na chopa kadea fulani, nikamuuliza mama Wini, kwani yuni nana? Kanambia hili chopa lilitua Juni, wanalifata fata fata sana kina jo kuni vipi mamlavu tamaa zangu wewe baloni, nikamwambia kisa miwani mimi siwezi mtu wa dini, nikagoma goma, ila ukweli uko moyoni. Oh, mimi naondoka, karibu kwetu ma mtoni Ikonga.
Kwa inabidi mwanangu hivi tufanye hivi sasa.
Hapa tulipo mazingira hayaeleweki mwanangu. Unaona? Kwa hiyo inabidi tufanye mchongo, tuende kwa yule binti sumemfuata.
Maneno mengi mimi utapika mchongo, utapika mchongo, utapika mchongo.
Sasa maneno mengi ya.
Unafikiri sasa hivi sijatapika au?
Basi ongea basi nawe.
Mwanangu yala zingua baba.
Babu kuna 700,000 zipo babu eh. Mimi pale nikichukua nela zangu sauzi.
Mfuatilie mpaka anapoishi ili tujue mchongo kamili, tufanye hiyo chapu mwanangu. Haina noma.
Tufanyie chapu sasa maana pale ndo alikuwa anaondoka vile.
Kwanza najikubali, mtoto mmoja makini, mimi ndiye Baroni toka mbuga Kigamboni. Kwani unabishi nini? Unashangaa nini? Kwanza kuwa makini mwenzangu, tupigwe chini. Nimekumbuka Juni nilikuwa mgodini, mimi nakula chapati hoteli kwa mama Wini, mara kapita mshua na chopa kadem fulani, nikamuuliza mama Wini, kwani yuni nana? Kanambia hili chopa lilitua Juni, wanalifata fata fata sana kina jo, kwani vipi mamlavu tamaa zako wewe baloni? Nikamwambia kisa miwani mimi siwezi mtu wa dini, nikagoma goma, ila ukweli uko moyoni. Oh, mimi naondoka, karibu kwetu mtoni Konga.
Nesi, majibu ya mgonjwa wako haya.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nipo huko, nipumzike kidogo aisee, kichwa kinanigonga.
Basi sawa. Shakira Rashidi. Ingia. Kaa. Shakira, kwa majibu yaliyotoka unasumbuliwa na malaria. Upite pale dirisha la dawa, uchukue dawa. Maelekezo yote nimekuandikia hapo. Hapa.
Ah, sawa nesi, nimekuelewa.
Haya, fanya hivyo sasa.
Aya.
Jitahidi tu kutumia dawa, utakuwa sawa.
Asante. Aya, mimi ngoja niende.
Basi sawa. Kama kuna mtu mwingine aingie. Karibu.
Asante. Dokta, habari?
Salama za kwako?
Njema tu.
Karibu.
Asante. Sasa dokta, yaani nimepambana kwa uwezo wangu lakini nimekosa ile pesa ulioniambia.
Umesema kwamba pesa umekosa.
Ndio.
Sawa, lakini hapo kuna changamoto kwa sababu ni pesa ya serikali. Cha kufanya nitaongea na dokta kwa sababu sasa hayupo. Utarudi baadaye tuangalie namna ya kufanya.
Samahani dokta, nilikuwa nahitaji msaada wako sana, na kama utafanikiwa kwenye hili, yaani mimi ni kuahidi tu mwanangu atakapopona, ukifanikiwa ni kunisaidia, yaani nitafanya kila namna kwa ajili, yaani chochote kile nije nikushukuru walau. Nakuomba sana isi, nakuomba.
Usijali, usijali, mwanao atakuwa sawa tu.
Sawa, lakini yani unajua hali ya mtoto wangu bado inanichanganya. Kwa hiyo hebu naomba ufanye process mapema ili kusudi zile taratibu za kumpeleka basi hospitali ya mkoa niweze kuzifanya upesi.
Basi sawa, baadaye nitakutafuta au utarudi. Sawa.
Sawa, naweza nikapata mawasiliano yako pengine?
Ndio.
Samahani, naomba nitajie.
Leta tu nikuandikie. Hii hapa. Muda wowote tu nipigie.
Basi sawa, nashukuru sana dokta.
Basi sawa.
Nikutakie majukumu mema.
Kwako pia.
Sawa. Nitakubipu hapa, namba yangu inaishia na 29.
Basi sawa, usijali.
Sawa.
Haya.
Wasikilizeni sasa, sawa? Hapa inabidi atoke mmoja wetu ampatie yule binti.
Huyu binti huyu.
Huyo binti ndo amepewa hela.
Inabidi mchongo ufanye udogo. Ufuatilie mpaka ukaone mlango anapoingilia.
Kufanya chapu kabla hajafika mbali. Sawa?
Hakuna unyama baba. Oya. Oyo hakika babu.
Au sio?
Haipingwi mwangu.
Oh babu.
Chapu hiyo.
Wewe mwangu nazama.
Fanya hivyo.
Zama mzigoni.
Soma hizo babu, soma hizo.
Au sio man?
Nimejaribu kuongea na nesi lakini imeshindikana. Amesema pengine aongee na dokta.
Umeongea naye kuhusiana
Na swala la bili ya hospitali kwamba ipunguzwe, amesema mpaka aje dokta na dokta yupo saizi.
kwa sababu wangu hapo tunafanyaje?
Kwa hiyo kila swali linalokuja hiyo nauliza tunafanya nini?
Ndio, kwa sababu wewe humu ndani wewe ndo mwanaume. Sasa mimi nimuulize nani mwingine kama sio wewe?
Plani B hapa ambayo mimi nimekuja nayo, inabidi tukauze kile kiwanja chetu, hakuna namna.
Ni sawa mume wangu, kwa sababu sasa hivi hatuna jinsi nyingine ya kufanya tofauti na kuuza hicho kiwanja ili tumsaidie mtoto wetu. Cha muhimu tu hapa ni wewe kwenda kumtafuta dalali ili tuangalie tutamsaidiaje mtoto wetu.
Yaani unajua akili imechoka. Anyway, cha msingi hapo ni hilo. Mbaya zaidi hata namba zake inabidi nikamtafuta kule kwake. Kuna chochote?
Ndio nilikuwa namaliza kufanya hapa usafi, labda ukienda huko kwenye shughuli zako, ukirudi utakuta ameshakuandalia chochote.
Kuna maji huko toilet?
Yapo.
Sio sasa hivi. Wewe tulia, si umeenda pale kucheki.
Brother mkubwa haipingwi hiyo.
Au sio?
Unyama. Yaani sha iwa.
Mambo yako mule mule au sio?
Yaani nchale, nchale.
Piga moja.
Koma, tuchomeza maskani nini?
Kwa tuishie man, tuishie.
Ndeni.
Ahi.
Ona vidude vyangu viko wapi?
Ah, hivi hapa man.
Wewe mwangu chekecha chekecha twende.
Utajiwekea na wewe ukifika maskani huko.
Unabishi nini? Unashangaa nini? Kwanza kuwa makini mwenzangu, tupigwe chini. Nimekumbuka Juni nilikuwa mgodini, mimi nakula chapati hoteli kwa mama Wini, mara kapita mshua na chopa kadem fulani, nikamuuliza mama Wini, kwani yuni nana? Kanambia hili chopa lilitua Juni, wanalifata fata fata sana kina jo kuni vipi mamlavu tamaa zako wewe baloni. Nikamwambia kisa miwani mimi siwezi mtu wa dini, nikagoma goma, ila ukweli uko moyoni. Oh, mimi naondoka, karibu kwetu ma mtoni Konga.
Kidogo tu mwenzangu nataka kiki, kidogo kidogo tu mwenzangu nasema hivi, kidogo kidogo tu, kidogo kidogo tu
Kwisha binadamu wanatisha, tumwombe Mungu Baba tuonyeshe miujiza, siye funzo na mzazi dunia itamfunza. Ya moto binadamu mengine yanaunguza. Ewe Muumba Mungu Baba, nione mimi mwanao, nitoe kwenye utumwa na mateso ya Farao. Binadamu hawafai, wamenifanya kama ngao, hata kisaka changu midomo wananivinulia, wanalipua mabomu yombea kama mia, wanachokisubiri baroni kuangamia, ikibidi afe kama mbwa bila hata mia.
Sali sali di.
Kwanza najikubali, mtoto mmoja makini, mimi ndiye baroni toka mbuga Kigamboni. Kwani unabishi nini? Unashangaa nini? Kwanza kuwa makini mwenzangu, tupigwe chini. Nimekumbuka Juni nilikuwa mgodini, mimi nakula chapati hoteli kwa mama Wini, mara kapita mshua na chopa kadem fulani, nikamuuliza mama Wini, kwani yuni nana? Kanambia hili chopa lilitua Juni, wanalifata fata fata sana kina Joni, kwani vipi mamlavu tamaa zako wewe baloni? Nikamwambia kisa miwani mimi siwezi mtu wa dini, nikagoma goma, ila ukweli uko moyoni. Oh, mimi naondoka, karibu kwetu mtoni Konga.
Poa. Halo?
Hello. Nakusikia.
Nimefika muda hapa sijakuona.
Ah, umefika pale?
Uwahi sasa.
Sasa nimetoka kidogo ila sidhani kama nitachelewa pale. Dakika 5 nafika, tuje tumalizane biashara.
Basi hebu wahi kwa sababu hapa na changamoto, mwanangu anaumwa alafu lakini si uhakika wa mteja upo?
Uhakika lazima uwepo. Mimi sijawahi kufanya biashara ambayo ni ya kudanganya danganya. Yaani mimi biashara yangu inaenda direct. Wewe nisubiri dakika 2 hapo nafika.
Ah, sawa, wahi sasa.
Haya, sawa, haina shida.
Ah.
Alo mama. Mama, nimefika nyumbani ukuta mlango umefunguliwa, funguo sizioni yani. Sijui aliyefungua mimi. Aya.
Mbona ufiki? Jitahidi basi kuwahi, nimeshachoka yani kusubiria. Dakika moja basi hiyo uliyozungumza uweze kufika.
Aje mama.
Nyie madalali kwa nini huwa mko direct?
Ah, mzee baba, kumbe umefika kitambo eh?
Mimi nimefika kitambo hapa.
Kwa kweli. Nilikuwa mbali kidogo ila sio mbaya kwa sababu nimefika. Hebu twende haraka haraka kwenye swala lako. Kiwanja kwanza kipo sehemu gani hicho kiwanja unachokiuza?
Ni kile ambacho kipo bondeni kule. Kuna kiwanja kama unakumbuka, kuna kipindi nilikupeleka tukaenda kushindana na mteja.
Ah, kile.
Yeah.
Sawa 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 sawa. Sasa wewe ulikuwa unakipiga bei gani? Ili kusudi na mimi nikiwa naangalia wateja, si unaelewa? Na kuuliza mtu bei, kilipigwa vipi mzee?
Ni milioni 1.
Milioni 1. Milioni 1 mzee, si unajua kule ni kijijini afu bushi sana mwanangu. Hivi huwezi kaishusha kidogo ili kusudi kwa chepesi kwa ili kusudi upate hela, si unaelewa mazingira yetu.
Yaani hapo bei ya mwisho ni 800,000, tofauti na hapo siwezi nikauza.
Bei ya mwisho ni 800,000.
Lakini kwenye hiyo 800,000 maana yake pesa yako ya udalali haitakuwepo. Kwa hiyo utajaribu kuangalia namna gani unacheza na mteja.
Sasa mzee unanipa wakati mgumu sana.
Hapana.
Kwa nini mbona usinipe bei ambayo itakuwa yani endapo kama tukichukua 800,000 na mimi hela yangu itakuwa kwenye 800,000 kule. Unanipakulia kidogo, si unaelewa? Siwezi nikachukua nusu kwa nusu. Wewe ndio mwenye kiwanja, mimi dalali.
Alafu si unafahamu kuwa sasa hivi kule eneo linaendelea, watu wanajenga sana. Alafu mimi nauza kwa sababu ya mtoto anaumwa. Isingekuwa mtoto sidhani kama ningeuza. Kwa hiyo fanya juu chini ili liwezekane. Ikishindikana mimi siwezi nikauza kiwanja. Bora nitafute plan B.
Ah. Basi sawa, mimi ngoja niangalie utaratibu. Kama wateja watakubaliana na hiyo bei uliyoitamka, ulioniambia mimi, sio mbaya brother. Na mimi ninafanya hivyo kwa ajili ya kukusaidia kwa sababu mtoto wako ni mtoto wangu, si ndio? Anaumwa. Maana yake ni maisha kusaidiana, ni maisha kutegemeana. Basi sawa, mimi ngoja niondoke nikaangalia mchakato wa kupata hiyo hao wateja, niwalete kwenye kiwanja wakiangalia. Mimi sinapajua, hata kama usipokuwepo nitawaonyesha. Unaona, nikawaonyeshe waangalie mazingira yanafaa kwenye 800,000 kwenye milioni 1, sawa. Mimi nitakujulisha.
Mimi naelewa kwa hiyo bei, mimi naelewa kila kitu kitawezekana. Sema nyinyi madalali huwa mnahitaji mle pesa kubwa. Mimi nakuomba tu usiweke bei kubwa kwa sababu mimi utanicheleweshea mwanangu kwenda kumfanyia matibabu.
Yeye naamini kwamba sisi tunakula sana hela, hamna brother. Basi haina shida.
Basi sawa.
Mimi ngoja niandae mazingira yangu, sawa?
Sawa.
Poa, haina noma. Baadaye.
Halo? Nesi. Dokta ameshakuja? Yaani saa hizi ndo niko nashughulikia swala la pesa. Sawa, mimi naelewa, lakini hata kama sawa, hata kama mtamuondosha mgonjwa sasa hivi, unafikiri mimi nitamweka nyumbani kwangu hapo? Naomba nivumilieni tu, mimi nikija gharama zote nitalipa. Nachohitaji mimi mwanangu awe kwenye mazingira salama tu basi. Haya.
Mazu. Unasikia? Yule binti amepita njia ambayo mnataka kuja hiyo njia. Kwa zungeni ile njia ya kupitia kwenye mti. Tukutanie pale tulipoelewana. Msipite ile njia. Anakuja huko huko. Azungeni ile njia nyingine ile ya kupitia kwenye mti. Afanyeni chapu sasa. Haraka bwana.
Wewe mama anaongea tunaanza kunibishia bishia hivyo kuna kitu.
Ajikuta na adabu adabu muone kwanza. Ndio maana hata unenepi. Na ufanye haraka uje uoshe vyombo. Zania na vimaliza vyote.
Mama, ile sioni.
Unasemaje wewe? Hela uione, hebu kaangalia kwenye begi lile jingine uchukue hela ulivyoleta jana.
Mama, nichukue shilingi ngapi?
Kachukua shilingi 10,000 kwenye ile hela niliyokupa jana ukatunze. Kachukua 10,000 mkapate mboga. Wale haraka. Maana leo Jumapili hatujaenda popote pana penye tuchelewe kula.
Haya. Mami, ile sioni.
Hauionije hela na kati ya jana ndio umeleta hela kutunza.
Sasa kwenye begi mimi sionimo.
Uliweka kwenye nini?
Kwenye begi.
Hebu shika hapa nini.
Mwenye nidhamu huyu. Haya. Ngoja hiyo hela ipotee ndo utajira leo.
Ndio na mdomo.
Nina mdomo yani olako tusile ndo utaelewa yani ulivyo mwembamba sijui hata nakula wapi.
Kwa unene gani uliokuwa nayo mwenyewe? Mweusi kama mkaa muone.
Alafu nyie
Eka kana kiburi.
yaani mnakulomeana mnaishi nyumba moja.
Kasi, hivi jana umeweka wapi hela?
Niziweka mimi ambapo ulielekeza.
Ehe. Na zile zingine zilikuwemo au?
Zilikuwemo.
Sasa jana ndio umeleta pesa na sasa hivi hela zote hazionekani. Hebu acha kunichanganya basi akili.
Mama ndio niziweke humo.
Kwa hiyo mimi niulize swali, aliyotoka huko amejua ndani kuna hela, amekuja kuingia ndani ameiba hela. Wewe ndio ulioleta pesa nyumbani. Na hela nyingine ilikuwemo. Aliyotoka huko akajua kwamba kuna hela humo ndani akabeba ni nani?
Mami sijui.
Hey, haya nayo makubwa haya.
Ah, sasa nimepata wazo.
Wazo gani tena mama?
Yaani hapa sio mwingine aliyoniibia hizo hela. Justin ndo ameniibia hela zangu.
Kweli.
Alafu mama nimekumbuka. Si ile hotelini.
Huyo huyo jana ndo amekuja kunitishia hapa nitaona. Na hisi huyo huyo ndo amekuja kuniibia hela. Yaani najua ye huyo huyo jana ndo ametoka kunitishia mimi pale kazini. Sasa hivi nakuta pesa zangu ndani hazimo. Sasa ngoja niende kwa mwenyekiti na nikamshtaki.
Mama twende nikusindikize.
Kumekucha, mama tenda.
Hebu bakini hapo kwanza. Naona mnanichanganya.
Ndio ulichokuwa nakitaka. Hebu toka.
Alafu na nyie shakataza kukoromeana. Hivi nyie mtaelewana lini?
Na wewe ndo wale wale.
Kaka wewe.
Ah, mataifa mengine bwana.
Nenda kafungue geti pale. Asante. Karibuni asante. Asante. Hebu naomba ulete kiti ndani hapa. Balozi karibu. Tuwaishie viti basi. Habari ya huduma. Salama mzima. Salama. Habari za majukumu. Karibu kiongozi. Kamanda karibu. Asante. Karibu kiongozi.
Asante.
Habari za majukumu.
Nzuri, tuhabari za hapa.
Hapa tunashukuru Mungu japokuwa na uguliwa mwanangu. Karibuni sana. Kamanda karibu.
Sasa bwana mdogo,
Tumekuja hapa, tumehitajia kwa mwenyekiti, kuna changamoto iliyojitokeza.
Kuna changamoto gani inayojitokeza?
Wewe twende tu. Hutaki kujua mambo mengi. Utaenda kujua mbele ya safari.
Wewe ni balozi wa eneo langu. Unanifahamu vizuri, si ndivyo? Nadhani sijawahi kukuona umekuja na askari nyumbani kwangu, si ndivyo? Sasa hii inaashiria maana yake kuna jambo baya, kwa sababu umenifuata nyumbani kwangu ukiwa na askari na najaribu kuuliza sipati majibu ya msingi. Sasa mimi napataje amani kwenye swala kama hili?
Hapana, sio jambo baya, ni zuri tu.
Hutaki kujua mambo mengi. Naomba tuelekee kwa mwenyekiti. Utajua mbele ya safari. Hello. Sipo kidogo kituoni. Nimeagizwa hapa. Kuna tukio? Ni wapi? Haya, nakuja. Mimi naomba tu.
Wife. Hebu kaa kwanza. Nimehitajiwa kwa mwenyekiti, japokuwa sijafanikiwa kujua kuna jambo gani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Eti kuna usalama huko damani au?
Ndio, usalama mkubwa sana dada yangu. Ila tumehitaji huku maelezo kidogo, kuna changamoto imetokea kule kwa mwenyekiti. Sasa tumemuomba. Ndio maana ya kuja hapa.
Basi maonga unaenda tu kuwasikiza anasemaje.
Tuondokeni, naona muda umeenda.
Viongozi tuondoke.
Kuna sehemu nahitajika sasa hivi.
Kamanda, samahani.
Sasa mbona nikamata hivyo?
Sikiliza mama, sikiliza mama.
Kwani nimeua?
Hii ni agizo. Hapana.
Sasa utaratibu gani sasa?
Ungekuja hapa
Wewe ulivyonikuta hapa nimekubishia.
Samahani, naomba dakika mbili tu niongee na mama afu nitaenda.
Hebu kuwa mstaarabu bwana. Sawa, mimi mwenyewe nimecheza mgambo kama wewe. Sasa tusipelekeshane. Mimi naenda ninavyotaka mwenyewe.
Sikiliza mimi, sitaki nikatumia madaraka nilionayo, sawa?
Nimekugomea ulivyokuja kunikamata. Sasa kwa nini tupelekane hivi?
Haya, naomba utangulie.
Nipe tu dakika mbili niongee na mama afu nitaondoka.
Hebu subiri kwanza.
Dakika moja.
Mamangu unaenda huko basi ukuta kuna shida yoyote basi usite kunijulisha kwenye simu.
Simu yako tunaomba iwe hewani kwa sababu moyo wangu tunavyonituma sio kitu kizuri. Kwa hiyo hata kama utaniona sijafika ni vyema ukafuatilia. Unaweza kukuta kuna changamoto kubwa au kesi kubwa.
Sawa mamangu, kwa hilo hamna shida.
Mimi ngoja nikawasikilize kwanza.
Ah.
Haya. Dakika moja imeisha, naomba utangulie.
Bwana, kwa mstaarabu, mimi naenda, mimi sijaua.
Sikiliza mimi, unanipotezea muda hapa. Kuna haraka nataka niende.
Ungekuja na pingu sasa.
Kaka, kuwa mpole.
Balozi, kwani mambo gani haya?
Hapana, twende tu, twende.
Bwana.
Tangulia basi.
Kinywa baba, yeah. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, usije ukayatimba. Chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, usije ukayatimba. Kinywa baba, hea, kinywa mama, kinywa baba, hea.
Ndo nikaja kukuta kuna ugomvi ambao umezua taharuki kubwa. Mimi nikaingia kutuliza ghasia, lakini kilichotokea pia huyu mama akanijibu anavyojisikia yeye. Sasa mimi binafsi ni mtu ambaye mimi nimemkopesha pesa kipindi ana uhitaji. Mwanangu anaumwa, kiakili kwanza siko vizuri. Alafu unaenda kumdai mtu aliyemkopesha pesa anajibu anavyojisikia. Hivi hili swali linaweza likajenga taswira gani kwenu ninyi kama viongozi?
Alafu sasa hivi anakuja kunizalishia kesi ya kwamba mimi nimefanya uvamizi nyumbani kwake, nimemwibia pesa. Kwa hiyo ina maana ameshindwa kulizika na kile kitendo cha kulazimisha kunidhulumu, ameamua kuja kunitengenezea kesi nyingine ya wizi wa fedha. Pesa unaosema umeibiwa wewe ni shilingi ngapi?
Pesa niliyoibiwa ni 500,000.
Sasa kama ulikuwa na 500,000 ulishindwa vipi wewe kunilipa pesa yangu?
Unaona maswali unayoniuliza?
Justo, sikiliza. Hapa mko mbele ya mwenyekiti na tunahitaji tupate ufumbuzi wa tatizo lenu. Justo, wewe kipindi unamkopesha huyu mama na umemdai kwa muda mrefu hajakulipa pesa yako, ulishawahi kuripoti kwa kiongozi yote ile?
Naam. Hapana, sikuweza kuripoti kwa sababu kipindi tunakopeshana, tulikopeshana watu wawili kwa makubaliano ya kuaminiana. Unapopeleka kesi mlioshindana ninyi wawili kipindi mnapatana na makubaliano, kuna ugumu wa kuiendesha kesi kwa sababu tayari yale kipindi mnakubaliana mkiwa watu wawili hamkuhusisha uongozi. Sasa iweje sasa hivi tuje tuhusishe uongozi kwenye swala ambao tayari sisi tumeingia kwenye changamoto wakati tulikubaliana wawili?
Asante. Na kwa mazingira hayo sasa, unafikiria kwamba yeye kufika hapa amefanya kosa?
Kama nahisi yeye amefanya sawa, yuko sawa, lakini kwa upande wangu si sawa.
Ninakuuliza wewe kwamba huyu mama kufika hapa kuja kulalamika amefanya kosa?
Amefanya makosa.
Haya, wajumbe, hapa tunahitaji tupate suluhu ya watu hawa. Huyu mama akapoteza 500,000, huyu anadai shilingi 50,000 na ana mtoto mgonjwa. Maelezo yake na kama ambavyo tumeyasikia, nani mwenye wazo kwa ajili ya kuboresha mambo haya hapa?
Mimi nahitaji nimuulize huyu mama, yeye anadai kwamba ameibiwa pesa na mtuhumiwa hapa. Ni shilingi ngapi
Shilingi 500,000.
na umeipoteza katika mazingira gani?
Kinywa baba, hea, kinywa mama, kinywa baba, hea. Ha. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Kinywa kinaponya, kinywa kinaua, kinywa kinaponza. Chunga kinywa chako mama, chunga kinywa chako baba, chunga kinywa chako mama, usije ukayatimba.